بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumemaliza ahkamul janaiz, tunaingia katika mulhaq ambao ni bid'ul janaiz, na kitabu ni ahkamul janaiz wa bid'uha. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, bid'ul janaiz, uzushi unaofanyika katika mazishi na majeneza. Anasema rahimahullahu ta'ala, na mnafahamu maana ya neno bid'a kilugha na kisharia, hivyo hakuna haja kuyarudia tena. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa inni tatmiman lifaidati alkitabi, na hakika mimi yani Albani, tatmiman lifaidati alkitab, katika kukamilisha faida za kitabu hiki, raaitu an utbi'ahu bifaslin khassin bibid'il janaiz. Raaitu, nimeonelea, an utbi'ahu bifaslin khassin, nikifuatilizishie hiki kitabu, bifaslin khas, kwa fasli na darsa maalum, bibid'il janaizi, linalohusu au fasli inayohusu uzushi unaofanyika katika majeneza na msiba. Kay yakuna almuslimu, ili awe muislamu, minha ala hadharin, yuko katika kutahadhari na bid'a hizo. Lengo kuu na shabaha kumtahadharisha muislamu, kwa sababu si wote wanaofahamu bid'a. Kwa hiyo zile ambazo ameziona Sheikh rahimahullah akaona aandike, lengo kuu na shabaha muislamu achukue tahadhari, kwa sababu bid'a ni mbaya. Bid'a ni mbaya, na nyinyi mnafahamu madhara ya bid'a. Itoshe tu kwamba bid'a ni kuongeza katika sharia ya Allah. Itoshe kwamba anayefanya bid'a hakubaliwi toba yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah tabaraka wa taala amefunga mlango wa toba, amefunga mlango wa toba. Mtu wa bid'a hakubaliwi toba yake mpaka aachane na bid'a. Inna Allaha hajaba at-taubata an kulli sahibi bid'a hatta yad'a bid'atahu. Hadithi ametaja al-Imam at-Tabarani rahimahullahu ta'ala bisanadin hasan. Kwa hiyo bid'a ina hatari kubwa. Anasema kay yakuna almuslimu minha ala hadhar, ili muislamu awe na tahadhari na bid'a, wayaslama lahu amaluhu ala sunnati wahdaha, wayaslama lahu amaluhu ala sunnati wahdaha, na ili isalimike amali yake kuwa ipo juu ya msingi wa sunna pekee. Washairu alhakim, na mshairi mwenye hekima, yakulu, anasema katika mashairi yake hayo, araftu sharra la lisharri lakin litawaqqihi wa man la ya'rif alkhaira min ash-sharri yaqa' fihi. Araftu sharra la lisharri, nimejifunza shari si kwa lengo la kuifanya shari, lakin litawaqihi, lakin nimejifunza shari ili niifahamu shari kwa lengo la kujiepusha nayo. Waman la ya'rif alkhaira, na yeyote yule ambaye hafahamu khairi, Mina sharri, kutokamana na jambo la shari. Hana uwezo wa kupembua baina ya la kheri na baina ya la shari, hajui kutofautisha baina ya la kheri na baina ya la shari. Yaqa fihi, atatumbukia katika shari. Kwa nini? Hajui kutofautisha baina ya kheri na shari. Kwa hiyo anaweza akalifanya la shari. Kwa hiyo ukilijua la shari, lengo lako likawa ni kujiepusha na hiyo shari, naam, ni jambo la faa. Na sisi tunasoma aina mbalimbali za ushirikina, kweli si kweli? Tunajua kwamba kuna shirki ya maneno, tunajua kwamba kuna shirki ya matendo, tunajua kwamba kuna shirki ya itikadi. Lengo kuu na shabaha ni nini? Kujitahadharisha nazo. Naam. Wa fi hadithi Hudhaifata ibn al-Yaman, na imekuja katika hadithi ya sahaba Hudhaifa sahibu sirri Rasulillah, Hudhaifa ibn al-Yaman qala, amesema radhiyallahu anhu, kana an-nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil khair, walikuwa watu hawa wakikusudiwa masahaba wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni amun makhsus. Kana an-nasu, walikuwa watu, yasaluna Rasulullah, wakimuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anil khairi, kuhusiana na mambo ya khairi. Watu walikuwa sana wapenda kumuuliza Rasul alayhi salatu wassalam mambo ya khairi. Ewe mtume wa Allah, nifundishe jambo ambalo kwalo nitaingia peponi. Ya Rasulullah, wema ni nini? Wanakuja wanauliza maswali kama haya. Ya Rasulullah, hakika njia za kheri au hakika sharia za Kiislamu zimekithiri kwangu mimi, zimekuwa nyingi, nifundishe jambo atashabathu bihi, ning'ang'ane nalo. Mtume swalla salam anamwambia usiache kuwa ulimi wako ratba, una rutuba, una unyevunyevu katika kumdhukuru Allah, kithirisha kumdhukuru Allah. Wanauliza mambo ya kheri. Wa kuntu as'alu ani sharri, na mimi Hudhaifa nilikuwa nikimuuliza au nikiuliza kumuuliza Rasul alayhi salatu wassalam ani sharri, kuhusiana na mambo mabaya, mambo mabaya mabaya mimi namuuliza. Lengo lako nini Hudhaifa? Anasema makhafata an yudrikani, kwa kule kuhofia kwangu na kuchelea yasije yakanipata, kwa kuwa siyafahamu. Na wengi wa watu wameingia katika ubaya kwa sababu hawaufahamu. Tukiingia katika bid'a anadhani anafanya sunna, akatoa pesa zake katika mambo ya maulid akidhani kwamba anafanya taa, hafahamu mambo ya bid'a. Wakaingia katika albalaya warazaya kwa kuwa hawafahamu hayo mambo. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ameitaja kwa takhrij al-Imam al-Bukhari na Muslim hii hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Anasema rahimahullah, ولولا أن الفصل المشار إليه كانت مادته جاهزة عندي, na lau kama darsa hili ambalo nimeliashiria au ambalo limeashiriwa linalohusu nini? Linalohusu bid'ul janaiz. Lau hii fasli, upambanuzi huu wa darsa hili, lau kama lisingelikuwa mada yake imeandaliwa ninayo mimi, lisingelikuwa hilo, lamattasaa waqti alana lijam'iha wa ilhaqiha bilkitab. Ndio maana tukasema hii fasl ni mulhaq. Lamattasaa waqti alan, usingelitosha wakati wangu sasa hivi, ana majukumu mengi rahimahullah, wakati usingelitosha lijam'iha, kukusanya yanayotaallaq na kufungamana na hii fasl, wakati usingelitosha. Wa ilhaqiha bilkitab, Na kuiambatanisha fasli hii na kitabu Ahkamul Janaiz, lakini hilo limewezekana. Walakinaha hadiratun indi, lakini mada ya fasli hii ninayo, alishaandika huko. Wa hiya juz'un min maddatin wasi'a, nayo ni sehemu min maddatin wasi'a, iliyotokamana na mada pana. Kuntu shara'tu fi jam'iha, nilikuwa nimeshaanza kujumuisha mada hiyo yenye upana huo, mundu sanatin fa akthara, tangu mwaka takriban mwaka na zaidi. Liualifa minha kitaban hafila, ili niandike kwa mkusanyo huo kitab hafila kilichokusanya jamia hafila, kitabu kilichokusanya yajma'u mukhtalafa albid'a, ambacho kitakusanya kitabu hicho bid'a mbalimbali ad-diniya, za kidini. Yasluhu an yakuna kalqamusi laha, kitabu hicho kingelifaa kuwa ni mithili ya kamus ya bid'a. Hakupata wakati huo kumaliza hilo Sheikh rahimahullah, lakini alishaanza kuandika kitab hafil jami', kimekusanya ambacho chafaa kitabu hicho kwa mujibu wa alivyofanyia kazi kiitwe kamusi ya uzushi. Kwa hiyo kuna jambo la kizushi unakwenda kuliangalia tu huko. Nini hukumu ya tarawehi raka 20? Nini hukumu ya salatu raghaib? Unakwenda kurejea kwenye hicho kitabu, unaangalia katika yaliyomo. Mathalan swala za sunna zilizozushwa, unakwenda kuangalia, unapata katika hayo salatu raghaib, alafu unarejea ndani katika ukurasa ulioainishwa, unasoma ule ubid'a wa salatu raghaib. Alidhamiria hilo, lakini hakulimaliza. Mmoja katika wanafunzi wake akaandika kwa niaba ya shekhe wake kitabu, nitaka nije nacho nimesahau, kinaitwa Qamus al-Bid'a, kwa mujibu wa Sheikh Albani rahimahullah. Kaweka milango kubwa kama hivi, Qamus al-Bid'a. Talib ilmu atakiwa awe mjanja, ndani ya miezi mitatu miezi minne apite kwenye maduka ya vitabu pale, basi angalie angalie tu, anaweza kukutana na kitu kwamba hiki chanifaa, lakini uwe na hela, sababu duka la vitabu la filisi, duka la vitabu la filisi, unaweza ukatumwa ukanunue nyanya, ushangaa umerudi huna hela, sababu kitabu ukitaka risala hii umeipenda na huna yakini kwamba utaikuta. Na mara nyingi risala kama hizo hasa za rududi, ukipata chukua, siku nyingine ukija haipo. Na hawa watu wa vitabu sio kwamba kikitoka hiki basi wanakitafuta kwa wingi tena kije, unaweza ukikikosa kikawa kimekosekana. Mambo yako hivyo kwenye ulimwengu wa vitabu. Kuna watu mashallah wana ghaira katika kununua vitabu, aradhiwa asile lakini anunue kitabu. Tayib, anasema istakhrajtuha min asharati alkutub, bid'a hizo nimezitoa kutoka katika makumi ya vitabu, vitabu vingi. Kitabu hiki nimeona jambo nikalichukua, kile nimeona jambo nikachukua. Wakana qad baqiya alayya qira'atu ba'd kutubin ukhra, na ilikuwa imebaki kwangu jukumu la kusoma baadhi ya vitabu vingine. Unayo kazi hiyo. Naona yani ukisoma maelezo ya Sheikh rahimahullah unaona jinsi gani alikuwa akiutumia muda wake na fursa yake kuandika kitabu kama hiki. Yani lau angelikuwa na huenda kaa imeandikwa huku marejeo niliyoyatumia katika kuandika hiki kitabu, unaweza ukakuta naona kuna fihris za al-ahadith na kuna al-maraji', baadhi ya wakati huwekwa al-maraji', maraji' yani aliyotumia katika kuandika hicho kitabu. Nimesoma kitabu fulani, masala fulani, kitabu fulani, inaweza vikawa vitabu 200, vitabu 100 kavipitia vivyo hivyo vikatengeneza kitabu kimoja hiki. Kwa Hakuwa na fursa kukaa mtu kufanya umbea na nini, hakuna mambo haya. Wewe huna muda, una muda mchafu. Wallahi alazim. Ndivyo wanawazuoni wa zamani, mpaka mke wa alimamu Zuhri, wamsikia alimamu Zuhri aitwa Muhammad ibn Shihab, Muhammad bin Shihab bin Muslim au Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri takriban. La kutubuka hadhihi adarru alayya min thalath darair, matabu yako haya kwangu yana madhara kuliko wake watatu. Yani dhuru hivi kuliko madhara ningeliyapata kwa wake wenza. Yani mimi kuwa niko peke yangu ndo mke wako, yani bora ungekuwa kuna wanawake wengine watatu kuliko hivi vitabu vyako. Maana yake nini? Ungelikuwa na wake wenza, najua kuna siku yangu itanifikia, tutapanga zamu. Kwa hiyo katika wiki ziko siku zangu mbili au tatu zitaniangukia, lakini muda wote uko na haya matabu. La kutubuka hadhihi adarru alayya min thalathi darair. Haya aliyasema Sheikh Muqbil rahimahullah. Inakupa picha kwamba walikuwa wanafanya itikafu katika vitabu. Wale Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mijallada iliyoiandika, wewe upewe miaka 10 huwezi kuiandika, upewe miaka 50 huwezi kuiandika. Na walikuwa hawatumii taa hizi, taa laini, kandili, usiku joto, hakuna feni, hakuna AC. Arabuni kipindi cha joto ni joto kweli, na cha baridi ni baridi kweli, lakini wametupa hazina kuu. Na mtu ambaye kwamba maarifa yake yawe makubwa, tatalluati zake, ni yule ambaye hukithirisha kusoma vitabu. Anajiwekea utaratibu kwamba mimi najiwekea taratibu, nasoma vitabu, naanza hiki mpaka mwisho, naja kile mpaka mwisho. Huzidisha maalumati. Ukajazungumza jambo, baada ya wakati unaweza ukazungumza alafu ukumbuki ulisoma wapi, lakini unachokizungumza unakikumbuka kwamba haya masala wako katika ahlul ilm wamezungumza kadha wa kadha wa kadha. Hili jambo linakuza maalumati. Ukajiwekea taratibu, kawa na vitabu fulani visome, hususan kutubu tarajum, vitabu vya tarjama vya wanawazuoni, tarjama za wanawazuoni. Unaona jinsi walivyokuwa, walikuwa katika maisha gani, walikuwa kusaidia. Vitabu vya aqida, lazima usome vitabu vya aqida, ujue itikadi za watu. Vitabu vya raddi, sana penda kusoma vitabu vya raddi. Lakini unapokuwa tayari una mustawa, unafahamu labda usuli, unafahamu kadha. Ukiwa bado hujafika huko, jikite kwanza kwenye masomo ya ala, jikite kwenye masomo ya ala. Alafu baada hapo sasa unaingia kwenye vitabu vingine. Dhahir. Kuna mwingine akisoma kitabu dakika 2 anasinzia. Shetani, ana shetani huyo. Lakini baada hapo ukimwambia tukae tupige story masaa 4 hana wasiwasi. Shika kitabu soma, atasinzia dakika 10, dakika ngapi kasinzia. Hana ile himma. Mimi nilikuwa najiwekea utaratibu kwamba usiku silali mpaka nisome masala fulani. Baada wakati wafanya hivyo, alafu mke anakuja kwa mfungua vitabu vyako vitatu vinne, anavifunga vyote. Pup, afu anazima taa. Haya hutokea. Wallahi alazim. Nakwambia kuna haki za mke, kuna haki za nani, kuna haki za nani. Na huo ndio muda umetulia wasoma. Aje anavifunga. Kwa mpaka ufungue pale uliposoma shida, kwa hiyo unakubali tu basi. Unakwenda kulala. Kiamka asubuhi labda kuna masomo utakayosomesha, lazima ufanye tahadhir, upitie. Upitie uangalie mashakili, mushkili uko wapi, mushkili uko wapi, nitatatua vipi hili, labda kamusi iko wapi, au sheria ya hadithi hii nitaipata wapi. Unaangalia jinsi walivyosema wanawazuoni. Almuhim, Nyinyi ambao hamjapata wa kuwafungia vitabu na kuwazimia taa, mtakuwa mjitahidi katika mpaka muwapate. Anasema wakana qad baqiya alayya qira'atu ba'd kutubin ukhra liansarifa ba'da dhalik, na ilikuwa imebaki kwangu mimi kana kwamba kajiwekea jukumu, qira'atu ba'd kutubin ukhra, kusoma baadhi ya vitabu vingine. Amejiwekea nikisoma hiki nikisoma hiki nitapata kitu, nikisoma hiki nitapata kitu. Liansarifa ba'da dhalik, ili niondoke baada ya hilo, ila tartibiha jami'iha wa ta'alifiha, ili nipangilie bid'a zote hizo, wa ta'alifiha, na nizitungie kitabu. Walakini suriftu anha, lakini mimi nikakengeushwa na hilo. Allah akanipa jambo jingine nikaacha lile jambo. Suriftu anha. Nani alimuondoa katika huko? Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa alikuwa na mashaghili mengine akiyafanya. Mtu anakuwa na taratibu zake, utaandika kitabu hiki, lakini ili uandike lazima usome kwanza vitabu ambavyo unadhani kwamba utapata masail unayoyahitajia. Vinaitwa kutub al-madhan au vinaitwa al-madhan. Nataka niandike masala fulani, nitapata wapi? Kuna al-madhan. Nikikisoma kitabu fulani haya masala tayagusia, yapo, nitayakuta. Na hata kitabu fulani huenda nikayapata haya, nakwenda kuangalia katika yaliyomo lipo. Kwa hiyo anajiwekea utaratibu huo. Kuna vingine anavisoma, mfano Sheikh Albani ana kitabu rahimahullah, anafanya takhriji za hadithi alizoziweka Yusuf al-Qaradawi doktor. Kitabu chake kinaitwa Al-Halal wal-Haram, halali na haramu katika Uislamu. Qaradawi ameandika kitabu Al-Halal wal-Haram fi al-Islam. Sheikh Muqbil rahimahullah kitabu hiki kinachoitwa Al-Halal wal-Haram akasema amekosea Qaradawi hili jina, alitakiwa aandike Al-Halal wal-Halal. Kwa nini? Hakuna haramu aliyoiweka. Yafaa kumshika mkono mwanamke, yafaa kusikiza mziki, kuna haramu? Kuna al-halali wal-halal, kila kitu kwake ni halali. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala akaandika kitabu, kama sikosei amekiita Ghayatul Maram fi takhrij hadithi al-halal wal-haram. Ghayatul Maram, anafanya takhrij ya zile hadithi alizozitumia Qaradawi, kwamba hii ameiweka, ameinasibisha kwa nani, si kweli, haipo kwenye kitabu hicho. Hii hapa amesema ni sahihi, hii hadithi sawa sawa yake ni dhaifu, sababu ya udhaifu wake ni kadha wa kadha wa kadha. Kazi ndogo hiyo. Unaweza ukapewa hadithi mbili, moja ukapewa wiki moja, hebu tuambie dhaifu, hasan, sahihu li dhati, sahihu li ghairi, wiki moja ukahangaika nayo ukashindwa. Sasa hadithi zilizopo katika alhalal walhalal cha nani? Dr. Yusuf al-Qaradawi na vinginevyo. Mara baadhi ya wakati husoma magazeti, kwenye magazeti mule kukawa kuna mada zinazonasibishwa na Uislamu, wanapotosha jamii. Asome, apitie, alafu ajibu. Arraddu ala ahli albid'a mujahid fi sabilillah, anayewaradi watu wa bid'a ni mujahid katika njia ya Allah, ni mjahidina tunasema. Haya ndio walikuwa wakiyafanya hawa mashekhe. Kwa utaona muda wao wa kukaa na familia zao na watu wao ulikuwa ni mdogo sana kuliko wanaotumia kwa mustakabali wa dini. Ndipo pale mtu unakufa, lakini unaambiwa amekufa, ana risala ameacha, kijirisala cha maswali na majibu, man rabbuka, rabbi Allah, man nabiyuka, pia huna. Wajizungumzia nafsi zetu eh? Naam. Anasema faghtanamtu hadhihi almunasaba, nikachukua fursa ghanima ya muda. Faghtanamtu hadhihi almunasaba, nikachukua ghanima ya fursa ya mnasaba huu.
Wastakhrajtu mimma indi min almadda الفصل المذكور. Wastakhrajtu mimma indi min almadda, na nikatoa yale niliyokuwa nayo katika mada hii na maudhui, alfasl almadhkura, darsa hili ambalo limetajwa. Kana kwamba alikuwa na mambo ya bid'a mengi aliyoorodhesha sehemu, akachukua fursa kwamba kwa mnasaba wa kuandika kitabu AHKAMUL JANAIZ niweke pia bid'ul janaiz. Kwa hiyo akatoa kule kwenye mashuruu yake akaweka, akakopi kule akaweka hapa. Warattabtuhu ala at-tartib alladhi fi an-niyya an yakuna asluhu alayhi kama satarahu. Warattabtuhu, na nikalipangilia hili darsa, hili somo maalum, hii topic, الفصل المذكور على الترتيب الذي في النية أن يكون أصله عليه, kwa mujibu wa mpangilio ambao katika nia watakikana uwe juu ya msingi ambao satarahu utauona. Wa huwa anni anqulu albid'ata min alkitabi alladhi istakhrajtuha, nao ni kwamba mimi ninanukuu bid'a min alkitabi alladhi istakhrajtuha minhu binafsihi, ninaitoa bid'a kutoka katika kitabu chake ambacho mimi nimeitoa bid'a hiyo humo, binafsihi, kwa nafsi ya maelezo yake kama vile ilivyo. Baadhi ya wakati hufanya hivyo, au maanahu, au nayataja hayo maneno kwa maana yake. Kuna nukta kwa nukta, neno kwa neno, kufanya hivyo. Baadhi ya wakati naishiria kutaja maana tu ya kile ambacho kimeandikwa. Thumma uqibuha bil ishara, kisha na kifuatilizishia hicho kwa kuashiria ila raqmi aljuz'i, kunako nambari ya juz'u, ya kama kitabu kina juzu mbili tatu, wasafha na sahifa minhu, na ashiria hilo kwa mujibu wa wasafhati minhu, na sahifa iliyopo katika hicho kitabu. Nataja kwamba juzuu ya pili ukurasa wa 8 mathalan. Fa ila uqibaha bi shay, kama sitotolea maelezo yoyote, fadhalika isharatun, bas hiyo fahamu kwamba ni ishara na ashiria ila annaha minni, kwamba hicho nilichokiandika chatoka kwangu mimi. Haya ni maelezo muhimu ambayo yanakuwa mwanzoni mwa vitabu. Mtunzi anakupa njia ya kukielewa kitabu chake. Unaweza ukasoma kawa huelewi, baadhi ya wakati unawekewa rumuz, alama tu unaelewa. Anakwambia ukiona nimeweka shin shin, ujue hayo maneno ya mshereheshaji, fahuwa kalamu sharih. Ukiona nimeweka swad, basi swadi hiyo yaashiria kwamba hayo maneno nimeyatoa katika asli ya kitabu. Ukiona nimeweka kadha, basi fahamu kwamba maneno hayo ya Abu Daudi. Ukiona kwamba maelezo nimeyataja sikuashiria chochote, fahamu hayo ni yangu mimi. Unasoma kitabu unapambaukiwa, na usisome kitabu kama hujasoma hayo maelezo ya mwanzo katika kitabu, ili ubainikiwe na yaliyomo ndani ya kitabu. Ndio hapa Sheikh anatoa maelezo hayo pia rahimahullahu ta'ala. Anasema fa illam uqibaha bi shay, nisipoyafuatilizishia maneno kwa chochote, yani sikuweka baada ya maneno ishara yoyote, basi fahamu hiyo pia ni ishara ila annaha minni, kwamba hayo maneno yangu yatoka kwangu. Wa adda ilaiha ilmi annaha min albid'a, na imenielekeza elimu yangu, imenielekeza ilmu yangu na maarifa yangu kwamba hayo niliyoyataja hao ni katika bid'a. Lakini anasema wa hiya qalilatun jidda, yanayotoka kwangu ni machache mno. Limadati alfasli alghazira au alkitab, kwa mujibu wa mada iliyopo katika darsa hili alghazira, mada ambayo ni pana, au alkitab, au yaliyopo katika kitabu. Mengi ninayoyataja yapo katika kitabu kuliko yale ambayo yametokamana na mimi ni machache mno ukilingamanisha na mada ya darsa hili, mada ambayo ni pana Au yale ambayo kwamba imetokamana na kitabu. Wa qabla shuru'i fi sardiha, na kabla ya kuanza katika kuleta mlolongo wake hayo mambo ya bid'a katika masala ya mazishi na majeneza, la budda min dhikri alqawaid wal usus allati buniya alaiha hadha alfasl, ni lazima nitaje kanuni na misingi ambayo bunia alaiha hadha alfasl, misingi ambayo imejengwa juu yake darsa hili, tabaan lil asl, kwa mujibu wa kuendana na asli. Faaqul, nasema inna albid'ata almansusa ala dalalatiha min ash-shari', hakika bid'a iliyogusiwa kuwa ni upotevu kwa mujibu wa mweka sharia au kwa mujibu wa sharia na mweka sharia, hiya ni ile ambayo alif kullu ma arada sunnata min alaqwali au alaf'ali au alaqaid, ni kila kile ambacho kinakinzana na sunna, min alaqwal, ikiwa ni miongoni mwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au miongoni mwa maneno yanayofanywa yanayosemwa na watu lakini yako kinyume na sunna, mfano adhkari za baada ya swala kwa pamoja, nini dua baada ya swala kwa pamoja, au al-af'al, au matendo yanayofanywa na watu kama vile kujipiga makofi wakati wa msiba, au kama vile kujipiga kwa kifo cha Hussein, au kama vile wanavyofanya Kadiria kudhikiri huku wakipiga miguu chini na wakikohoa, au ila aqaid au itikadi, mfano kuitakidi kwamba dua utakayoiomba katika maeneo ya makaburi ya mawali, basi hilo lapelekea dua hizo zikatakabaliwa, walau kanat an ijtihadin, hata kama hayo yatatokamana na jitihadi za baadhi ya wanaoambiwa kwamba ni wanawazuoni na mashekhe, hayo yatakuwa ni mambo ya bid'a. Hayo maneno yaliyopingana na sunna ni bid'a, hayo matendo yaliyopingana na sunna ni bid'a, hizo itikadi zilizopingana na sunna ni bid'a. Ba kullu amrin yutaqarrabu ila Allah bih, jambo lolote ambalo wenye kulifanya hilo jambo wanaitakidi kwamba wanajikurubisha kwa Allah. Waqad naha anhu Rasulullah, na hile jambo kwa hakika akawa amelikataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nalo ni bid'a kwa mujibu wa kanuni zake na misingi yake. Watu kujikurubisha kwa Allah kwa nini? Kwa maulid. Jim, kullu amrin la yumkin an yushra'a illa binassin au tawqifin, kila jambo ambalo haliyumkiniki wala haliwezekaniki likaingizwa katika sharia isipokuwa lazima ipatikane nas au tawqif kutoka katika sharia, wala nassa alayhi, wala hakuna nas, si maneno ya Allah hakuna juu ya jambo hilo, wala maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna juu ya kulikubali jambo hilo, fahuwa bid'a, basi hilo jambo ni bid'a. Illa ma kana an sahabiyin, isipokuwa lile ambalo kwamba litatokamana na sahaba. Takarara dhalika alamalu minhu duna nakir, ambalo hilo jambo litakuwa la karirika kutoka kwake pasina kupingwa na masahaba wenzake. Kwa hiyo ikitokea amefanya jambo sahaba lakini kapingwa na masahaba wenzake na halikukaririka kwake hilo jambo, ndio ile inakuja kwamba je, tendo la sahaba ni hujja au kauli ya sahaba ni hujja au si hujja? Ni muda gani huwa ni hujja, muda gani haiwi hujja? Haya yamezungumzwa na wanazuoni wa usul. Dali ma ulsiqa bil ibada min adati al-kuffar, yale yote ambayo yameambatanishwa na ibada, lakini hayo mambo kiasili min adati al-kuffar, ni miongoni mwa ada na desturi za makafiri, nazo pia ni bid'a. Kwamba makafiri wanafanya jambo fulani, Waislamu nao wakalichukua wakaliweka katika dini yao. Mfano, makafiri wana rosari, Waislamu nao wakaona haiwezekani. Kwa nini? Wakatengeneza na wao tasbihi. Manasara wanavaa rosari katika shingo zao, wako baadhi ya vijana wa Kiislamu wakaonekana wanavaa tasbihi katika shingo zao. Makafiri wananing'iniza rosari katika magari yao yenye msalaba, Waislamu nao hutundika tasbihi Katika magari yao, kuonesha kwamba mimi ni Muislamu na yule anaonyesha kwamba yeye ni Mnasara. Ma nassa ala istihbabihi ba'd alulama, yale walioyagusia kwamba ni sunna baadhi ya wanawazuoni, siyama almutaakhirina minhum, hasa hasa wale waliokuja nyuma, wala dalila alayhi, lakin pamoja kwamba wamesema mustahabu yustahabu, hawana dalili, nayo pia inaingia katika bid'a, sababu kuwa jambo ni sunna ni hukumu ya kisharia. Hukumu ya kisharia haithibiti kwa maneno ya watu, haithibiti kwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wau akiwa hizo herufi ni abjad hawaz hutai, abjad hawaz ndio hizo a ba jim dal ha waw zai ha, ni abjad hawaz hutai mpaka mwisho. Waw kullu ibadatin lam ta'ti kayfiyatuha, kila ibada ambayo namna ya kuiendea ibada hiyo haikuja illa fi hadithin dha'ifin, isipokuwa kaifia ya kuitekeleza hiyo ibada imekuja lakin kupitia hadithi dhaifu au maudhu'in au hadithi maudhu', hiyo nayo ni bid'a. Mfano, wako baadhi ya fuqaha wanasema kwamba kaifia ya sijida, mwanamme anatakikana anaposujudu ajivute zaidi kule mbele usoni, ili mikono yake isiwe inashikana shikana na mbavu zake na tumbo lake kushikana na mapaja, mathalan paja kwa nyuma isishikane na muundi au goko kwa nyuma, asiwe amejikunja katika sijida, takiwa ajitahidi kujirefusha, usende sana mpaka ikakutoa katika haia ya sijida. Kuna wengine wanafanya ghuluu, mtu anakwenda mbele kana kama vile amelala. Sio hivyo. Sasa wakasema hili la wanaume, wanawake wao ni ahlu tajammu, ni watu wa kujikusanya kwa sababu ya maumbile yao. Wajua kina mama wana matiti, wana kadha, kwa hawezi kujipeleka mbele hivi. Baadhi ya ahlul ilm wakasema kutofautisha kaifia hii na kaifia hii wahitaji dalili na ushahidi. Wewe unasema mwanamke asifanye haya, sisi tuna dalili kutoka kwa Mtume SAW sallam juu ya kuizungumzia sijida, na yeye ndiye aliyesema wasallu kama raaitumuni usalli. Kumtoa mwanamke katika kaifia hii kuja katika kaifia hii unayoizungumzia wewe, iko wapi dalili? Kwa hiyo kama kuna hadithi dhaif, maelezo tushapata haya, kullu ibadatin lam tati kaifiyatuha illa fi hadithin dhaif au mawdu', basi hiyo ni bid'a. Zai alghulu fi ibada, kuchupa mipaka katika kufanya ibada. Hili nalo pia ni katika yale yanaambiwa ni bid'a dalala, ukazidisha jambo, ukarefusha jambo, ukawa umejiwekea taratibu, badala ya kuosha mkono mara tatu ukawa wasema mimi nitaosha mara tano. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Atakayezidisha mara tatu faqad ta'adda wa dhalama, atakayezidisha idadi ya tatu huyo amevuka mipaka, taadda wa dhalama, na amefanya dhulma katika udhu. Wakatoa maelezo baadhi ya ahlul ilmi, itokee kwamba umechukua mara tatu ukabainikiwa kwamba kuna sehemu haijafikiwa vizuri na maji, hapa tutakwambia osha tena. Lakini kujiwekea kwamba mimi bila mara tano sisikii raha, kwani umepewa ruhusa ufanye utakavyo au umewekewa taratibu kwamba tawadha kama alivyotawadha Rasul alayhi salatu wassalam? Ha kullu ibadatin atlaqaha ash-shari'u وقيدها الناس ببعض القيود مثل المكان أو الزمان أو صفة أو عدد. Ibada yoyote atlaqaha ash-shari'u, ambayo sharia imeiachilia wazi, haikuidhibiti kwa kitu, waqayyadaha an-nas, watu wakaidhibiti ibada hiyo bibadhi alquyud, Kwa baadhi ya vidhibiti, mithli almakan, mfano wa eneo maalumu, au zaman, au muda maalumu, au sifatin, au sifa maalum, au adadin, au idadi maalumu. Sharia imeliachilia wazi hilo jambo. Mathalan, mfano uliokuwa hai, sharia imesema ala fazuru alqubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, yafanyieni maziara makaburi, kwani ziara zenu za kuzuru makaburi au makaburi hayo yatakukumbusheni akhira. Aliposema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwamba muda fulani ndo watu wakazuru makaburi, au ameachilia kwa itlaq, ameachilia kwa itlaq. Kwa hiyo ikitokea kama watu wanajiwekea ili kwenda kuzuru makaburi ni mwezi wa mfungo tatu, tayari hapa wanaambiwa hawa qayyadu ma atlaqa ash-shari', wameshadhibiti hawa kile kilichoachiliwa na sharia. Kwa nini mfungo tatu? Watu sehemu mbalimbali mfungo tatu, jamani, vipi? Wana familia, Idi hii ya Eid al-Hajj, Eid al-Adha, tunaona kwamba tuende tukafyeke, tukalime, tukasafishe, tukafanye ziara. Kwa nini mnakwenda kila inapofika mfungo tatu? Limadha? Je, kuna dalili katika sharia kwamba ziara za makaburini ni mfungo tatu, baada ya watu kusali na baada ya watu kunywa chai? Kwa hiyo hawa wamedhibiti kimuda na zama kile kilichoachiliwa na sharia. Hawa wanafanya bid'a. Dhahir, huu ni mfano. Wa tafsilu alqawli, na masala haya yalikuwa yanahitaji uchambuzi mrefu kwa mifano na maelezo mengine ya ziada. Hakika hatukupata wakati wa kurejea vitabu vilivyoandikwa juu ya masala ya bid'a. Na kitabu kizuri ambacho kitawafaa tulab alilm katika masala haya, kuna kitabu kinaitwa Albid'atu Atharuha na kitu kama hicho, nimesahau jina. Kitabu kina kubwa kama kitabu hiki AHKAMUL JANAAIZ, au kitabu cha Abu Ishaq Ash-Shatibi Al-I'tisam, akataja pale katika mlango wa bid'a masala mengi. Naam. Wa tafsiru al-qawli ala hadhihi al-usul mahalluhu al-kitab al-mustaqil, na kupambanua kauli kwa marefu na mapana ala hadhihi al-usul, juu ya misingi hii tuliyoitaja hapa, mahala pake al-kitabu al-mustaqil, ni kitabu kinachojitegemea. Insha Allah. Falnashra' al-ana fil maqsud, basi na tuingie sasa katika makusudio. Kwa maana kana kwamba anakwambia ukiyataka haya kwa mapana na marefu yake, rejea kwenye vitabu vilivyoandikwa vikihusu bid'a.